Karibu Tuzo Online.
Mambo vipi? Karibu sana. Kama bado huja subscribe, nikukumbushe kusubscribe. Kama ni mara yako ya kwanza, basi hii ni sehemu sahihi sana kwa kupata taarifa mbalimbali za michezo punde tu zinapotokea. Hapo utazipata kwa uharaka na uhakika. Kile ambacho tunakuletea hapa, basi tunakuwa tumejiridhisha kwamba unastahili kukipokea wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu. Sasa wakati klabu ya Young Africans yenyewe ikifunga usajili kwa kumrejesha nyumbani Tuisila Kisinda TK Master, wengine wanamuita bodaboda, anakimbia huyu jamaa, so mchezo. Kutoka katika klabu ya RS Berkane amerejea kwa wananchi. Simba yenyewe ilikuwa nchini Sudani na hapo jana wakamaliza mchezo wao wa mwisho kwenye mashindano maalum ambayo walipata mwaliko kutoka kwenye klabu ya Al Hilal ya kule Sudani. Baada ya kumaliza, wameanza safari ya kurejea nyumbani hapa Tanzania na watafika hii leo majira ya saa 7:45 hivi na kuendelea pale, basi kikosi cha Simba kitakuwa kimefika hapa Tanzania. Na kwa mujibu wa taarifa rasmi ya Simba kupitia Simba hapo wao wametoa taarifa kwamba wachezaji watakapofika wataenda kukutana na familia zao. Baada ya hapo kesho watarejea kwa ajili ya kuendelea na mazoezi, kwa sababu kesho kutwa wana mchezo mwingine wa kirafiki dhidi ya klabu ya kutoka Djibouti ambayo anacheza Solomon Kalou pia kule. Juzi walicheza na Azam na Azam kushinda mabao 3-0. Kwa hiyo Jumamosi Simba watakutana na hiyo klabu. Sasa kubwa sio hilo ambalo la Simba kurejea nyumbani. Tunajua pia kule nchini Misri ligi imemalizika na kule kuna mchezaji ambaye amewahi kupita katika klabu ya Simba, Luis Jose Miquissone, ambaye baada ya kumalizika kule kwa ligi ya nchini Misri naye ameanza safari ya kurejea kwao. Sasa wakati anarejea kwao katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa pale Ethiopia, Addis Ababa, ameenda kukutana na kikosi cha Simba. Moja ya vitu ambavyo kila mtu ametafsiri mwenyewe anavyoelewa, wengine wakihisi labda pengine linaweza kutokea lolote lile kama ambavyo wamefanya klabu ya Yanga. Lakini kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, Luis Jose Miquissone yeye ameposti picha akiwa na moja ya watu wa kitengo cha habari na mawasiliano katika klabu ya Simba Kichiko, akiwa ameandika pale Addis Ababa Bole International Airport, akiwa anatabasamu, picha ya pamoja hiyo. Pengine Luis Jose Miquissone yeye ni safari ya kuelekea kwao, lakini Simba wao wanakuja huku, au pengine anaweza akaona wanaweza akaja huku pia akawasalimia mashabiki wa Simba. Lakini pale wamepata picha pamoja pia akiwemo kocha Selemani Matola kama unavyotazama hapo, wakiwa na tabasamu morua. Lakini hiki ni kitendo ambacho kinaweza kutokea pindi ambapo unaagana vema na wachezaji kutoka kwenye timu yako. Tumeona tukio hili pia limetokea kwa Shibobu ambaye pia aliwatembelea klabu ya Simba walipokuwa kule Sudani, akaenda katika kambi yao akapiga stori, akamsalimia kocha Matola, Chama na wachezaji wengine wa kikosi cha Simba waliokuwepo pale, wakapiga stori fresh, maisha yakawa yanaendelea. Vivyo hivyo imetokea kwa Luis Jose Miquissone. Wale wanaofikiria labda pengine mi hayo siyajui bwana, lakini hii ni picha tu baada ya kukutana pale katika uwanja wa ndege pale Addis Ababa, Ethiopia. Vipi, dirisha la usajili tayari limeshafungwa, lakini Luis Jose Miquissone hajawa na wakati mzuri sana katika klabu ya Al Ahly. Kuna muda video zimeonekana akiwa anatengwa, kuna muda imezungumzwa anaweza akaondoka, kuna muda kila namna ya maneno yamezungumzwa juu yake, na wengine wakasema anarejea katika klabu ya Simba, lakini mpaka dirisha linafungwa hilo halijatokea ila klabu ya Simba kumtangaza. Huko baadaye pengine anaweza akarejea tena kwenye kikosi cha Simba. Basi tuendelee kusubiri na kuona, kwa sababu Luis Jose Miquissone bado kijana, bado damu inachemka kweli kweli. Tuandikie maoni yako hapo chini, na kama bado huja subscribe nikumbushe tena kusubscribe. Mimi ni Zamoyoni Mbwale.